Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: Sudan, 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 chonde chonde, mamlaka lindeni haki za binadamu. Miaka 5 tangu kutekwa nyara kwa watoto wa kike wa Chibok nchini Nigeria, hii leo UNICEF yapaza sauti. Na je, wafahamu maana ya neno barawaji? Basi usibanduke hadi tamati. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Ijumaa ya Aprili 12 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet leo amekumbusha mamlaka nchini Sudan kuhusu wajibu wake wa kimataifa wa kuhakikisha kwamba inalinda haki za binadamu kwa watu wote na kujizuia na machafuko zaidi. Arnold Kayanda anafafanua kwa kina.
Kupitia taarifa yake iliyowasilishwa na msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Uswisi, mbele ya waandishi wa habari, Ravina Shamdasani amesema wanafuatilia kwa karibu kinachoendelea na kutoa wito kwa uongozi kujizuia na matumizi ya nguvu dhidi ya wanaoandamana kwa amani na kuhakikisha kwamba vikosi vya usalama na mamlaka za mahakama zinachukua hatua kwa kuzingatia utawala wa sheria na wajibu wa kimataifa wa Sudan katika haki za binadamu.
This is a very critical, volatile moment for Sudan, and there is deep uncertainty and unease about the future.
Huu ni wakati mgumu na muhimu kwa Sudani, ikigubikwa na hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wake.
Ameongeza kuwa kamishina mkuu ametoa wito wa kudumisha utulivu na kuitaka serikali kuwaachilia watu wote wanaoshikiliwa kwa kutekeleza haki yao ya uhuru wa kukusanyika kwa amani na kujieleza, akisema
It is encouraging that there was no violence overnight, even though the curfew that had been imposed was not respected by peaceful protesters.
Inatia moyo kwamba hakukuwa na ghasia usiku wa kuamkia leo, ingawa amri ya kutotembea iliyowekwa hapo awali haikuzingatiwa na waliokuwa wakiandamana kwa amani. Pia tumepokea ripoti kwamba kuna baadhi ya mahabusu wa kisiasa ambao wameachiliwa.
And we've also received reports that there are some political detainees who have been released. Now, we haven't been able to confirm these reports, but we are calling on the authorities to release all political detainees.
Hatujaweza kuthibitisha ripoti hizi, lakini tunatoa wito kwa mamlaka kuwaachilia mahabusu wote wa kisiasa.
kwa mujibu wa ofisi ya haki za binadamu, mgogoro huu nchini Sudan mizizi yake ni malalamiko ya haki za binadamu za kiuchumi, za kijamii, za kiraia na za kisiasa, na suluhu inapaswa pia kuzingatia haki za binadamu. Pia ofisi hiyo imesisitiza haja ya uchunguzi huru na wa haraka dhidi ya matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji.
Katika kuelekea kumbukizi ya miaka 5 tangu kutekwa nyara kwa watoto wa kike wa Chibok huko nchini Nigeria, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetaka kuwepo kwa ulinzi zaidi wa haki za watoto. John Kibego na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo, zaidi ya watoto 3500, wengi wakiwa na umri kati ya miaka 13 hadi 17, waliingizwa na kutumiwa katika vita vinavyoendelea kaskazini mashariki mwa Nigeria na vikundi vyenye silaha visivyo vya kiserikali. Shirika hilo limesema na idadi hii ni wale tu ambao wamethibitishwa, lakini idadi kamili inaweza kuwa kubwa zaidi. Mbali ya idadi hiyo, watoto wengine 432 wameuawa au kujeruhiwa, 180 kutekwa nyara na wasichana 43 kutendewa ukatili wa kingono kaskazini mashariki mwa Nigeria mwaka 2018. Wakati huo huo, shirika hilo limesema zaidi ya wasichana 100 wa Chibok waliotekwa nyara bado hawajapatikana hadi leo. Maadhimisho ya kutekwa kwa wasichana wa Chibok hufanyika Aprili 14 na kwa mujibu wa UNICEF ni kumbusho kwamba utekaji wa watoto na ukiukwaji wa haki zao unaendelea Nigeria. Mwakilishi wa UNICEF nchini Nigeria, Mohamed Malik, amesema watoto wanastahili kujihisi wako salama nyumbani, mashuleni na kwenye viwanja vya michezo wakati wote. Tunatoa wito kwa pande zote katika mzozo kutimiza wajibu wao chini ya sheria za kimataifa na kukomesha ukiukwaji wa haki dhidi ya watoto na kuacha kuwalenga raia na miundombinu yao zikiwemo shule. Hii ni njia pekee itakayofanya tuanze kupiga hatua za kuboresha maisha ya watoto katika eneo hili la Nigeria lililoathirika na vita. Tangu mwaka 2012 makundi yenye silaha yasiyo ya kiserikali kaskazini mashariki mwa Nigeria yamewaingiza na kuwatumia watoto kama wapiganaji na sio wapiganaji vitani, yamewabaka na kuwashurutisha wasichana kuolewa nao, na pia ametekeleza ukiukwaji mkubwa mwingine wa haki dhidi ya watoto. Baadhi ya wasichana hao wamepata ujauzito wakiwa matekani na kujifungua bila hata huduma za kitabibu. UNICEF inasema inaendelea kutoa msaada kwa serikali ya Nigeria katika juhudi za kuwalinda watoto wa taifa hilo, na inashirikiana na Wizara ya Masuala ya Wanawake na Maendeleo ya Jamii ya Jimbo la Borno na wadau wengine ili kuwasaidia watoto ambao wamekombolewa au wametoroka kutoka walikokuwa wakishikiliwa mateka.
Mwaka 2017 na 2018, UNICEF na washirika wake walifanikiwa kutoa huduma ya kuwajumuisha tena katika jamii zaidi ya watu 3800 wakiwemo watoto ambao walikuwa wakijihusisha na makundi yenye silaha awali. Na huduma hizo zilisaidia kuzitafuta na kuzibaini familia za watoto hao na kuwarejesha katika jamii zao, huku wakipatiwa msaada wa kisaikolojia, elimu, mafunzo ya ufundi, wanagenzi na fursa za kuboresha maisha yao.
Punde basi ni neno la wiki, na leo ni Ijumaa, na mchambuzi wetu leo kutoka BAKITA nchini Tanzania, Onni Sigalla, anachambua neno barawaji. Usibanduke.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala kwa kina zaidi. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele. Nchini Sudan Kusini, kwenye jimbo la Upper Nile, mkutano ulioitishwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo kwa lengo la kurahisisha utekelezaji wa mkataba mpya wa amani umezaa matunda na hivyo kuleta nuru katika utokomezaji wa ukatili wa kingono na usambazaji misaada ya kibinadamu. Kwa vipi? Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS ulichukua hatua ya kuleta pamoja magavana wa jimbo la Upper Nile na makamanda waandamizi kwa lengo la kuona jinsi gani ya kutekeleza mkataba huo mpya wa amani wa mwaka 2018 kwenye jimbo hilo. Mkutano huo wa siku tatu ukiwa wa kwanza kuleta wajumbe wengi wa upande wa upinzani ulifanyika mjini Malakal ukishamirishwa na nyimbo zilizoimbwa na washiriki ili kujenga mshikamano. Viongozi walijadili kwa kina suala la wahudumu wa kibinadamu pamoja na kuondoa vikundi vilivyojihami ambavyo vinakwamisha usambazaji huduma. Kamanda wa kikosi huko Malakal, Meja Jenerali Akol Ajok, anasema
We are committed to the peace. We have a role to play in the peace, though peace is belong to each and everybody.
Tumeazimia amani kwa sababu amani ni ya kila mtu na tuna dhima ya kutekeleza kupata amani.
But the security arrangement is the most important thing that if you implement this security arrangement in a very good pace, then it will pave the way for the government of South Sudan to be peaceful, and then the government revitalized peace agreement is concerned.
Ingawa amani ni ya kila mtu, mipango ya usalama ni muhimu ili hatimaye serikali iwe na amani na mfumo wa serikali uweze kwenda sambamba na mkataba mpya wa amani.
Mwishoni mwa mkutano huo katika uwanja wa mpira wa Malakal, pande zote zilitia saini ahadi ya maandishi ikiwemo kutokomeza ukatili wa kingono na wa kijinsia, kuondoa vizuizi kwa watoa huduma, kuachilia huru wafungwa na kusitisha harakati za vikundi binafsi vilivyojihami. Hazel Dewet ni mkuu wa ofisi ya UNMISS jimboni Upper Nile.
They have made very firm commitments towards peace, freedom of movement, promotion and protection of human rights.
Wanaweka ahadi thabiti kuelekea amani, uhuru wa kutembea, kuendeleza na kusongesha haki za binadamu, na wako makini kuhakikisha wakimbizi wa ndani na wakimbizi wanarejea salama makwao na kwa utu.
They are very keen to ensure that the IDP community and refugees return in safety and dignity.
Na hizi ni ahadi muhimu zilizopitishwa na serikali na upinzani pamoja na makamanda wa kijeshi.
And these are important commitments made command officers.
Na sasa basi umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Mchambuzi wetu juma hili ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA, Onni Sigalla, na anachambua maana ya neno barawaji.
Barawaji, neno hili lina maana kama mbili hivi zinazokaribiana, lakini kimsingi zaidi maana zote mbili ni sahihi na zina maana hiyo. Barawaji ni aina ya kitambaa kama vile cha hariri ambacho mara nyingi kinavaliwa kiunoni na wanaume, wakati mwingine unaitwa msuli. Lakini pia kwa maana nyingine ya pili ya barawaji, hii ni nguo nyepesi inayovaliwa kiunoni au shingoni au kufungwa kichwani na wanawake. Wakati mwingine akina mama wengi wanapenda kuita huo ni mtandio. Na neno hili barawaji linatokana na etimolojia.
ya Kiarabu.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo murua kabisa kuhusu lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Basi nami ndio naweka nukta kwenye habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane tena wiki ijayo basi kwa habari zingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zingine mbalimbali na pia video na makala. Vilevile tunakuomba subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York na nakutakia mwisho mwema wa wiki.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.